Mkubwa kama William Ruto anakunywa chai asikie inaonja mwarobaini. Keroka harambee! Keroka harambee! Aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Walikuwa wamesema hatutafika Keroka. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Sisi tunataka kuambia William Ruto, wewe William Ruto, najua anaangalia ile kamera, mimi najua yeye. Wakati ukienda mkutano anaangalia ile kamera. Wewe William Ruto, wewe William Ruto, wewe William Ruto, wewe William Ruto, ametuzoea, ametuzoea. Kasongo, Kasongo, tutakafukuza, tutakafukuza. Kasongo, Kasongo, Keroka oye! Mimi nataka niwaulize swali moja. Kwanza, nyinyi mnakubaliana mtupatie kiongozi huyu Dr. Fred Okengo, Dr. Fred Okengo. Tukienda Nairobi, Dr. Fred aongee mambo yenu. Tukienda Mount Kenya, Dr. Fred aongee maneno yenu. Tukienda Kenya mzima, Dr. Fred aongee maneno yenu. Tumekubaliana? Keroka, mimi nataka niwaulize swali. Tukikubaliana, hawa principals wote wa opposition wakikubaliana, huyu Fred Matiang'i ashindane na William Ruto, mtachagua nani? Mtachagua nani? Mtachagua nani? Hawa wazee wakikaa chini wakubaliane, William Ruto ashindane na Kalonzo Musyoka, mtachagua nani? Mtachagua nani? Wakikubaliana William Ruto ashindane na Rigathi Gachagua, mtachagua nani? Mtachagua nani? Wakikubaliana William Ruto ashindane na Natembeya, mtachagua nani? Mtachagua nani? Wakikubaliana William Ruto ashindane na Eugene Wamalwa, mtachagua nani? Kwa hivyo nyinyi wazee, kazi yenu ni kukubaliana. Mkubaliane, mtoe mmoja. Mkishindwa kuelewana, hakuna shida, mnaweza kuniwachia mimi mtu. Swali ya mwisho namsikiza sawa sawa. Wakikubaliana William Ruto ashindane na mbuzi, mtachagua nani? Mtachagua nani? Nani? Wacha nione kura ya mbuzi. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, abantu ba minto, tunawaambia wageni wetu wakienda nyumbani wapeleke nini? Hebu nione salamu ya Kalonzo Musyoka anapeleka, salamu ya Riggy G anapeleka, salamu ya George Natembeya, salamu ya Wamalwa na salamu ya Munya. Asante abantu ba minto, tokora omokia ase ebinto togokora, naende buna mwaigure twensi pi tosoe Jubilee, togende bosio ase epati yaito ya Jubilee twaigwananire. Nyasaye abasesenie mbuya mono.
Tuonane vizuri. Ah, basi. Keroka oye! Hapa ndio Keroka. Hapa ni Keroka. Biamore. Keroka oye! Mimi nimefika hapa Kisii kwa sherehe ya maana sana. Lakini kabla sijasema mawili, mimi mnajua ni mtu ya kusikiza nini? Nikisema DCP mnasema sikiza ground. DCP? DCP? Wacha nisikize ground kwanza. Si ndio? Hapa Keroka, hapa kwa Abagusii ambaye wanaongozwa na Fred Matiang'i, mnasemaje?
Ati munasemaje? Abagusii munasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Watu wetu, mimi nimefurahi sana. Fred Matiang'i alikuwa amenialika hapa Kisii. Nikasikia msemaji mwingine Bonoko anasema ati Riggy G asikuje Kisii. Amefika hajafika? Hapa ni Kisii. Huyu Bonoko ako na title ya Kisii. Kisii ni Kenya, si Kenya? Riggy G yako na haki ya kufika hana? Tena mimi sijafika hapa kama kiongozi. Mimi nimefika hapo mambo ya familia. We are one family. We are one family. Hi cousins. Hi cousins. Cousins hi. Cousin wapendane wasipendane? Cousin watembeleane wasitembeleane? Cousin watafuta serikali pamoja wasitafute? Sisi tumefurahi. Tumealikwa hapa na ndugu yetu kwa sherehe ya maana sana. Sherehe kubwa ya jamii ya Abagusii. Leo wazee wa jamii ya Abagusii wakiongozwa na mzee Matundura, wakiwemo Sam Ongeri, wakiwemo Chris Obore, wazee wa heshima wa hii jamii. Sherehe imefanyika pale Ekerenyo. Jamii nzima ikaamua kiongozi wa jamii na msemaji pekee wa jamii ya Abagusii ni Daktari Fred Okengo. Anatosha atoshi? Apewe asipewe? Ainuliwe asiinuliwe? Hii ni sherehe ya maana sana, na sisi tunaona aibu ya madharau imefanyiwa jamii ya Abagusii. Ati siku Abagusii wamekutana kuteua kiongozi wa jamii yule atawaongoza mbele kutafuta serikali na kuchunga maslahi yao. Kasongo anatoa pesa, anapatia msemaji Bonoko atafute goons ati wapige Fred Matiang'i na wageni wake. Ni aibu, si aibu? Lakini nyinyi watu ya Keroka, vile nimesikia mmetoa hao mbio. Mimi natolea nyinyi kofia, natolea nyinyi kofia. Unajua huyu Kasongo amezoea kupiga Wakikuyu pale, yeye hajui Wakisii, hajui Wakisii. Hao Wakisii wataki ujinga, Wakisii hawataki ujinga. Wacha nimwambie nyinyi, jambo mmefanya leo ya kuteua kiongozi wa jamii na msemaji wa pekee, mumeanza safari ya kupanga maneno ya jamii ya Abagusii. Nyinyi mumeenda hasara miaka mingi kwa sababu mlikuwa mnatafuta serikali mkipitia broker, mtu ya mbali. Akienda huko ana negotiate serikali, anakula peke yake, anawacha Wabagusii kwa mataa. Na Wabagusii wamesoma, wako na maprofesa, wako na PhD holders, wako na masters, wako na madigrii. Wakisii kuanzia leo wataenda meza ya kitaifa direct bila kupitia broker, kupitia huyu Matiang'i. Harambee! Abagusii oi! Hi cousins. Cousins hi. Mimi nawapenda sana. Najisikia niko nyumbani. Nipatie nyinyi maneno. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mimi niliona shida kubwa nikiwa deputy president wa William Ruto. Tulikosana na hiyo jamaa kwa sababu ya uongo. Huyo mtu wako uongo kuliko mtu mwingine katika dunia hii tunakaa. Siku tulikuwa pale, tulikuwa na waziri anaitwa Ezekiel Machogu, waziri wa elimu. Akafanya kazi mingi sana hapa Kisii ya kutetea Wakisii na kuwasaidia jamii ya Abagusii. Siku wamemfukuza, nikauliza Kasongo, wewe rais, hawa Abagusii ile mzee amekuwa akitetea hawa ni huyu Machogu, umemfukuza. Akasema sitaki hiyo mtu, Wewe umefundisha ukabila ni kama wewe, kila kitu wa Kisii, kila siku wa Kisii, akwende huko. Nikamuuliza, sasa hii wa Kisii watabaki na nani? Akasema hapana, mimi sina shida. Kulingana na mimi kama William Ruto, kiongozi wa jamii ya Wakisii ni Silvanus Osoro. Ni aibu si aibu? Ni aibu si aibu? Ni aibu si aibu? Mimi nikauliza William Ruto, hata kama unadharau hii jamii ya Wabagusii, sasa Osoro mtoto kidogo atakuwa namna gani kiongozi wa jamii ya Wabagusii? Akaniambia Osoro atasaidiwa na Jared Nyakundi na Zahil huyu Zahil. Sasa Muhindi ndio mkubwa wa Kisii. Ni aibu si aibu? Sasa nyinyi, nataka kuuliza nyinyi, huyu kiongozi amepatikana leo, mtamchunga? Mtachunga heshima yake? Unajua ndio kiongozi afaulu, ndio aheshimike mlimani, aheshimike Ukambani, aheshimike Pwani, aheshimike Magharibi, aheshimike jiji la Nairobi. Lazima kwanza aheshimike hapa nyumba. Charity begins at. Sasa huyu kiongozi, naona hiyo watoto ya Ruto, akina Osoro, akina Zahil, akina Nyakundi wakimtukana Fred Matiang'i, na nyinyi mnapewa 200 mnapiga makofi kiongozi wa